Na tuelekee huko mkoani Arusha ambapo mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema amefikishwa leo katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha na kusomewa mashtaka mawili yanayomkabili.
Akisoma mashtaka hayo mbele ya hakimu wa mahakama hiyo Desderi Kamugisha, wakili wa serikali Innocent Njau amesema mbunge Godbless Lema anakabiliwa na kesi mbili, moja ikiwa ni kumwandikia ujumbe wa vitisho mkuu wa mkoa wa Arusha kupitia simu ya mkononi na kesi nyingine ikiwa ni kusambaza ujumbe wa sauti kupitia mtandao wa simu za mikononi wa kuhamasisha maandamano Septemba mosi. Mwandishi wetu Sechelela Kongola na taarifa kamili.
Hakimu mkazi mkoa wa Arusha majira ya saa 5 asubuhi, mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema akiwa anafikishwa katika mahakama hiyo tayari kwa kusomewa mashitaka baada ya kukamatwa na jeshi la polisi Agasti 26. Akisomewa kesi hizo, wakili wa serikali Innocent Njau ambaye ameiambia mahakama kuwa mbunge huyo anakabiliwa na kesi mbili, moja ikiwa ni kumwandikia ujumbe wa vitisho wa maandishi kupitia simu ya mkononi mkuu wa mkoa wa Arusha ukidai kuwa watamnyoosha. Kesi ya pili inayodaiwa kumkabili mbunge Lema ni kusambaza ujumbe wa sauti kupitia mtandao wa simu wa WhatsApp kwa kuhamasisha jamii kufanya maandamano Septemba mosi. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Septemba 13 ambapo itatajwa tena, huku mtuhumiwa akiwa nje kwa dhamana kwa masharti ya kutotoka nje ya nchi mpaka kwa kibali maalum cha mahakama. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.